Moja kati ya upekuzi wangu nilipita kwenye ukurasa wa YouTube nikakutana na nyimbo ambao uliifanya na Barnaba, kwa jina inaitwa Madalali. Hebu ambia Watanzania ulikutana wapi na Barnaba?
Katika kuhangaika tena nikafika studio inaitwa S9 Record ambayo producer wake ni S9 Kanjenje, ipo Kinondoni. Nilipofika kwake nilimuomba anisaidie kitu kimoja kati ya hivyo viwili. Yeye akaamua kunisaidia katika upande wa nyimbo kwa kipaji changu, akanipa msaada nikarekodi kwake bure nyimbo. Baada ya nyimbo yeye aliipenda, nikamwambia brother, kwa kuwa nyimbo ni nzuri na wewe umeipenda, naomba nisaidie nimpate Barnaba, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana siku nyingi nije kukutana naye au nifanye naye kazi. Akaniambia usiwaze, nitakusaidia. Kweli Mungu alisaidia, C9 akakutana na Barnaba, siku akaja naye studio na nikakutana naye, na yeye pia baada ya kusikiza nyimbo yangu akapenda, akaamua kunisaidia, nikafanya naye.
Labda tueleze labda ugumu wa kufanya kazi na msanii kama Barnaba, kwa sababu tunaamini Barnaba ni mtu ambaye ana vocal kali sana. Ugumu wa kufanya naye kazi ulikuwa wapi?
Mimi namshukuru kwa kuwa na kipaji kikubwa katika record. Hatukuhangaika sana kwa sababu mimi pia nimefanya vizuri na yeye pia kafanya vizuri, kwa sababu ni msanii mkubwa na anajua sana. Ila kwenye upande wa video tu alinisumbua sana. Yaani alitoa msaada kwa moyo kwenye upande wa kurekodi. Nilipomwambia brother nahitaji tushuti video, huwezi amini alinidanganya mara nyingi sana. Mara aliniambia mdogo wangu sasa hivi niko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko Kinondoni. Mdogo wangu sijui mpaka unitafutie hela ya nguo. Naambia brother, mimi mwenyewe kula kwangu naenda kula na ngoja mahotelini watu labda wamebakiza chakula nikale, alafu wananiambia nikutafutie 100,000, 200,000 ya nguo au 500,000 sijui mimi nikanunue nguo, mimi natoa wapi? Lakini baada ya siku kwenda C9 alipambana, nikafanikiwa hilo.
Ulivyokutana na Barnaba sasa kwenye video pale, baada zile mbirinja mbirinja za anakuomba hela ya kushuti, ya kununua nguo na kufanya vitu vingine vyote, mlikuwa mnaongeaje au ndo mlikuwa muongei kabisa kwenye video?
Tumeshuti kibubububu. Yaani hamna mtu anapiga story na mwenzie, mmesimama tu kama hapa na mimi hapa tunashuti. Ni hivyo na imeisha, akaondoka basi, kawa ndo hivyo msaada wake umefikia hapo. Lakini nishukuru tu kwa hilo.
Labda una nini cha kumwambia sasa Barnaba, kwa sababu nadhani kupitia Kaskazini Mix Barnaba atakuwa na kuangalia sasa hivi. Una nini cha kumwambia Barnaba?
Naye pia namuomba akiwa anajitolea kumsaidia mtu amsaidie kwa moyo mmoja, asimsaidie kwa kutegemea apate kitu.